Okay, sasa wakati tunaendelea na ile shughuli yetu ya computer networking, sasa hapa okay, wakati tunaendelea na ile shughuli yetu ya yani kukumbushana, not kufundisha but kukumbushana kuhusu computer network, right? Sasa ngoja tuangalie jinsi ambao kompyuta hii ina connect kwa hii, kwa hii na zingine na zingine, alafu kuweza kufanya network kama hii, right? So what we're going to do, okay, hapa tu, okay, kuna ile video nyingine ambayo inaingia technical ndani ndani, inakuonyesha sijui switch ni, inakuonyesha types of switches, inakuonyesha sijui types of hubs, sijui type of servers, sijui nini. Sasa hapa ngoja tunajaribu yani kukumbusha tu ili ujue hii kompyuta inakujaje, inawezaje connect kwenye hii nyingine, au hii kompyuta inawezaje connect kwenye kompyuta nyingine ambayo iko kwenye room nyingine, au hizi simu zina connect vipi? Okay, so okay, kuna kitu ambacho kinaitwa host. Sasa host inaweza kuwa kompyuta hii ni host. Yani host ni chochote chochote ambao unaona kiko connected kwenye network, right? Hii switch ni host, hii modem ni host, this is a host, this is a host, hii simu ni host, hii ni host. Anything that is connected to a network, right? It's called a what? It's called a what? A host. This is a host, a host, a host, a host, a host. So hope you ukisikia neno host, nadhani kama utakumbuka maana ya host. Sasa wakati hizi net, okay, wakati hii host hii na hii host hii na hii host, wakati zina connect, kuna njia nyingi nyingi ambao jinsi zina connect. Inaweza kuwa zina connect wireless. Unaona kama hii simu ina connect wirelessly kwenye hii wifi router, hii ina connect wirelessly. Inaweza connect na wire, inaweza kuwa ina connect na wire zile za fiber optic au you know. So that's we call the media interface. Yani okay, hizi wires, hizi wireless nini, we call them a media interface. Unaweza kukuta vingine ni wire wire vile vya copper, unaweza kukuta zingine ni fiber optic. Fiber optic tumeelezea kuhusu hii fiber optic kwenye ile video nyingine, tumeelezea kuhusu fiber optic inafanyaje kazi na nini na nini na nini, alafu na vingine inaweza kuwa wireless. So ndio maana unakuta kuna sijui ST connector, unakuta C connectors, sijui nini connector, but don't cram all these, right? Just know that that's it. Okay. Ndio maana unaona kuna hizi aina connector, hizi inaweza kuwa ya fiber, inaweza kuwa nyingine. So sema tu wengi wengi tumezoea hii RJ45, na practically ndio utakutana sehemu nyingi nyingi ambao unakuta hii RJ45. Na kwenye ile video nyingine tumeonyesha kuhusu ili RJ45 na tulijaribu kukumbushana, si kwa kufundisha, kukumbushana jinsi ambao hii inamaanisha nini, hii inakuwa pande gani, hii unai connect vipi, unaikata vipi, iko na masharti yote yote, hii brown inamaanisha nini. Kwenye ile video nyingine tushaonana. So hapa just know what is the surface, right? So maybe ukiangalia kompyuta yako au maybe simu au anything, right? Ukiangalia kompyuta yako, I'm looking about this. Humu ndani kuna kifaa ambao kinakusaidia connect kwenye network, right? Network interface. You know, sasa hicho kifaa au kompyuta yenyewe, ngoja ni confuse, kompyuta yenyewe iko na kitu kinaitwa MAC address. Yani MAC address, hii kitu ambazo zimekaa hivi hexadecimal, zimekaa hivi hivi kwa, yani zinaonekana hivi. Okay, in fact kila kompyuta iko na MAC address. Hii iko na MAC address, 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 blah, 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 MAC address. Kila kompyuta iko na unique MAC address, na hizi MAC address hazibadiliki, zinakuwa constant leo mpaka juzi mpaka baadaye. Okay, so hii MAC address, hey. Okay, hii MAC address tumeicover kwenye ile video nyingine kuonyesha hii maana yake ni nini. Okay, kwa mfano kama ukiangalia digits za kwanza inakuambia maana maybe Sony ndio walitengeneza hiyo, maybe Samsung ndio walitengeneza hivi, alafu na digits nyingine zinamaanisha nini. But ordinarily you don't have to squeeze your head, usiumize kichwa.
Ili usijue unatambua hii ni nini na nini na nini na nini, because you know, but by standard hii inaweza kuwa inamaanisha maybe factory ya Huawei, inaweza kuwa inamaanisha maybe factory ya Samsung, whatever those factories. Hizi IDs zinakuwa zinahusiana na hao hao, zinaregistiwa, zina kuwa recognized international, but this may vary. Okay, so this has a MAC address. Hii switch iko na MAC address. Hii jamaa, hii server iko na MAC address. Server ni nini? Okay, server, hata hii computer inaweza kujiita hii server, inaweza kujiita server. So ukisikia neno server usiumize kichwa sana. Server, okay, jinsi ambayo okay, kwenye ile video nyingine tumeelezea sana sana server nini, kwa sababu hata hii computer inaweza kuwa server. Neno server, but just know the word server. Server, usifikirie kama server ni nini. Hata inaweza kuwa server, hata inaweza kuwa server, hata inaweza kuwa server pia. Anyway, okay, what I'm talking about is MAC address. Hii iko na MAC address, hii MAC address, hii MAC address, MAC. In fact, hata simu iko na MAC address. In fact, ukiangalia hii MAC address kwa vifaa vingine, ukiangalia simu, ukigeuza simu fulani, kama hizi simu ambao IP phone, hata zingine, kwa sababu unakuta zinakuwa na MAC address. Au ukiangalia kifaa chote ambao kinahusiana na mawasiliano, nyuma nyuma, ukigeuza nyuma nyuma au sehemu yote, utakuwa kimeandikwa na neno MAC address. You know, hata simu yenyewe inakuwa na MAC address. Ukifungua simu, in fact, ukienda kwenye simu yako, ukienda pale, sijui wanaenda wapi, pale kwenye about, unaingia sehemu, ukiingia pale kwenye about kama Android hivi, ukiingia about utakuta sijui IMEI, alafu pembeni utaona MAC address. Okay? In fact, kwenye kompyuta yako, okay, hichi kisikuchanganya, right? Kwenye kompyuta yako kama unajua maana ya CMD, you know, ile ya command, right? Ukiingia kwenye CMD alafu unaingiza ipconfig all, ukiweka hii command ipconfig all, itakuletea maneno bla bla zote, na moja kwa hizo ambazo itakuletea MAC address. Sema tu jina watajiita physical address, but okay, even if they call it physical address, MAC address ni okay, chochote ambao, you know, chochote, anything that is physical, but as long as it's connected on a network, it's called it has a MAC address, it has a physical address, anwani, you know, kama PO box hivi, you know. So okay, tunadhani ukiangalia neno MAC address usione kama kigenyi kigenyi, usibaki kama bwege bwege hivi, kwa sababu umepata idea ya maana ya kuhusu MAC. What? MAC address? Huh? And again, this is what we call a MAC address. And this is what we call an IP address. Ha! So don't confuse the MAC address for IP address. MAC address inakuwa permanent, inakuwa kwenye kifaa, ndio maana vimeandikwa pale, na kimeandikwa pale unakuta kwenye kifaa, yani kwenye electronics ambayo inakuwa kwenye network, MAC address inakuwa permanent, alafu IP address inaweza kuta inabadilika. So don't confuse, usichanganye MAC address kama IP address. Kuna IP address na MAC address. So okay, kwenye ile ukiangalia pale kwenye video ile nyingine tumeelezea kuhusu IP address ni nini, MAC address ni nini, zani zani. So you completely tell the difference between the MAC address and the IP what? IP address. Alafu IP address is assigned. Ina maana IP address inabadilika. IP address is dynamic. Ina maana IP address inabadilika. You know, IP address is binary, lakini hata pia MAC address pale inamaanisha kitu fulani iko binary. IP addresses are different. IP addresses are specific. IP addresses are always unique. IP address have a okay, whatever. So kila computer inakuwa na MAC. Okay, anything that connects to the network has what we call a MAC address. Lakini hii MAC address inakuwa generated wakati IP address inakuwa generated, wakati MAC address haibadiliki, inakuja inakuwa standard. So IP address inakaa hivi hivi, jinsi ambavyo tumeeleza kwenye ile video nyingine kuhusu MAC IP address. So pia kwenye network, si, okay, kwenye network okay, nikisema network, hope you don't get confused, kwa sababu Unaweza kuta hii computer kwa connect kwenye hii, lakini unakuta hii haina MAC, haina IP address na hii haina, wakati inawasiliana. Let's see this at the front. Ngoja tuangalie mbele mbele. Lakini whatever, but this has an IP address. This has an IP, as long as it's connected on a network, or let's call it, as long as it's connected on the internet. Sasa nikisema internet pia you get confused, but we are going to see everything ahead, okay? So this thing has what is called an IP address. E iko na IP address, E iko na IP address, E iko na IP address. As long as it's on an connected on an internet. Okay, so hiyo IP address inakuwa dynamic, inabadili kwa sababu naweza kufanya hii IP address ya hii kama 10 alafu naifanya inafanya huku, lakini sio rahisi kufanya MAC address ya hii ifanye kazi kwenye hii computer, but I can switch the IP addresses for this to be an right here, right? So anyway, let's know kwenye ile video nyingine tumeangalia kuhusu hizi IP address. So tumeingia ndani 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 ndani, tumeelezea hii inamaanisha nini, sijui subnet, sijui subnet mask inamaanisha nini hivi, hii subnet, sijui host identify. Okay, we have demonstrated everything na tumeingia ndani ndani zaidi zaidi, lakini kwenye hii video we are just going on the surface ili ujue jinsi ambao kompyuta zinafanya nini, zinakuwa connected. So sasa don't confuse the IP address with the MAC. This IP address inaonekana hivi, inaonekana hivi. Okay, hivi vingine, okay, hivi vingine ni IP address vyote vyote. We have gone through details about this IP address kwenye ile video nyingine, right? So you go down and then check this video, right? Kuhusu hizo IP address. So don't confuse the MAC address with the IP address. Unaona jinsi, okay, technically tumeelezea ndani ndani ina maana ya hizi, kwa sababu this is a hexadecimal thing, right? Hexadecimal thing. Na tumeelezea maana na tumeelezea kwamba hii inaonekana hivi, lakini ndani unaweza kukuta kama hizi 0011, which you don't have to cram right now because you are going on the surface. Kama ukitaka kuingia ndani ndani, kuingia kupata ujuzi zaidi ndani ndani, scroll down another video that goes too much about this thing. But what you have to do now, what is important now, usichanganye MAC address na IP address. Unaona IP address inakaa hivi, inaonekana hivi, alafu MAC address inakaa hivi. But anyway, let's not cram about this. Let's go ahead and show you how these are important and out. Tuone hata Kiingereza sijui. Tuone MAC address na IP address inatusaidia vipi. Okay? Sasa tumeona kwamba hii computer inaweza connect na hii kutumia wire, inaweza kuwa optic fiber wire au inaweza kuwa maybe wireless, zina connect bila wire, ina connect wirelessly or whatever, hata kwa uchawi, whatever. So now tumeangalia hizi media ambazo zina connect hizi na tumeangalia kuhusu MAC address na IP address. Sasa ngoja tuangalie kuhusu hizi ni nini, ngoja tuangalie hizi router ni nini, ngoja tuangalie switch ni nini. Okay, so ndio maana ngoja tuangalie kuhusu hub, router and the switch ili tujue zinatusaidiaje, zinafanyaje kazi, kwa sababu kutengeneza network mara nyingi unakuta hizi router na switch ndo zinasaidia kufanya hizi computer ziwe connected. So let's start with the hub. Sasa ukiangalia hub, hey, hub, okay, just cram, right? Hub, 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 hub. Sasa hii hub jinsi ambayo inafanya kazi, ina connect computer hii na hii na hii na hii na hii, yoyote computer yote ambayo uta connect. Lakini hii hub jinsi ambayo inafanya kazi, kwa mfano huyu jamaa akituma hapa message, huyu jamaa akituma hapa message, sasa hii message itakuwa broadcasted huku na huku na huku, hata kama alikuwa anataka ije kwa huyu, itakuta imeenda kwa huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Yani hii hub inafanya umbea. Ndio maana hii hub siku hizi haitumiki kulingana na kazi ambayo wanafanya. Ndio maana hii teknolojia ni ya zamani, kwa sababu haifanyi nini? Okay. Wewe kichote wewe ukiwasiliana na huyu kama hutaki huyu ajue, Kwa mfano kama huyu anataka awasiliane na huyu bila huyu kujua huyu, haiwezekani. Ina maana huyu akituma message, hiyo message itaenda kwa huyu na huyu na huyu, itakuwa broadcasted. Okay, hii yani hii ni pumbavu. Chochote ambayo kinakuwa connected kwake, message yote ambayo inaingia inakuwa broadcasted huku. Na tena what you need to remember kwamba huyu akituma message huyu akituma message huyu, sasa huyu hawezi kujibu. Huyu akituma message huyu hawezi fanya chochote, huyu hawezi kuwasiliana kwa sababu hii mtu mmoja ni kama radio call hivi. Hello, hello, over, over. Fanya hivi, fanya, au apige bunduki. Nimekupata, over. Yani network kama hiyo ambayo unasikia ya radio call, right? Ndio hii hub, ndio upumbavu wa hub hii. We call it half whatever, but don't get confused. Just know there is a hub. Lakini hub hautazikuta, ni teknolojia ya zamani, hautajikuta mara nyingi nyingi. Okay? So hub ni bwege, ni mpumbavu huyu. Ukituma message, huyo message inaenda huku na huku na huku, inakuwa message inakuwa broadcasted. So now baada ya kuona kama huyu jamani mpumbavu huyo, kuna kitu kingine ambao walitengeneza inaitwa switch. Switch. Sasa switch ni mjanja wa hub. Kwa mfano huyu mpumbavu, huyu akitaka kutuma message kwenye kwa huyu, message itakuja straight kwa huyu. Haitaenda sijui kwa huyu kama jinsi ambavyo unaona kwenye hub. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa MAC address. Kumbuka tumeangalia kuhusu MAC address. Hii computer inakuwa na hii MAC address iko tofauti na hii iko tofauti na hii iko tofauti na hii iko tofauti. Okay? Sasa huyu ako na MAC address yake na huyu ako na MAC address yake na huyu ako na MAC address yake. Naona MAC address huyu tofauti na huyu. Sasa huyu jamaa tofauti na huyu mpumbavu huyu hariko, hata kama huyu ako na MAC lakini huyu angalie kuhusu MAC address na nini na nini na nini. Sasa huyu switch huyu kwa sababu huyu kuna MAC address na huyu kuna MAC address na huyu. Sasa huyu switch ana record MAC address ya huyu, anasema huyu ako kwenye MAC, ana record hapa. Huyu ana record MAC address ya huyu B, anasema huyu maybe MAC address ya huyu B. Ina maana huyu akituma message anasema huyu akituma message huyu akituma message akituma message kama anataka iende kwa B peke yake, itaenda kwenye B kwa sababu huyu switch atatambua kama MAC address ya huyu anataka kuwasiliana na MAC address ya huyu. Ndio maana okay, maybe hatajaona. Ndio maana wakati wataalamu sijui anasema tuna test network, sijui tuna connect network, sijui tuna test switch. Ndio, okay, no, let me not complicate it. Ndio maana unaona wengine wakati wanatengeneza network unakuta maneno mengine kama una configure switch inakuwa bana send a test message. Sasa unapotuma ile test message, inapotuma ile test message kwanza, mara ya kwanza immediately hiyo message inakuwa broadcasted kokote huku na huku na huku, inaitwa test message. Ukisema kama una configure hii switch, hiyo message itaenda huku, itaenda huku, itaenda huku, itaenda na huku. Hiyo message moja, hiyo ni test message. Kwa nini? Sasa hiyo test message inaenda huku kuchunguza, yani kuiga, yani kucopy au kuchunguza. My Swahili is very ugly, but whatever. Sasa wewe kutuma hiyo message, hiyo message inapoenda huku, huyo na record huyu MAC address gani, huyu anatumia MAC address gani, alafu na record huyo ngoja huyo nimweke hapa. Oya huyo si nimweke maybe hapa. Oya up to forever. Unaona? So ndio maana ukikumbuka ile MAC address inatusaidia hapa hapa hapa. Okay? Kutofautisha hizi vifaa MAC address tofauti, MAC ili ziweze ili kujaribu kurekebisha hii upumbavu ambao huyo hub alikuwa anafanya. Okay? So tukiangalia hapa hivi, hizi hub na switch vyote vinafanya mawasiliano, lakini tofauti inakuja kwamba huyu hub ana broadcast message, alafu huyu ana multicast. Yani huyu akituma message hapa, huyu message itaenda huku na huku. Sasa switch, huyu akituma message hapa, kama anataka kuwasiliana na huyo peke yake, message itaenda kwa huyo peke yake.
Huyu akituma message kama anataka kuwasiliana, huyu akituma message, message itaenda huyo peke yake, haitaenda huku na huku na huku na huku na huku na huku. Okay, so hope you see the difference between the switch and the hub. Switch and the what? And the hub. Okay, vyote vinafanya mawasiliano, vyote vinawasiliana, vina connect hizi computer, vyote vina connect computer, lakini kazi ya ndani inakuwa tofauti tofauti. And unapasa kuwa makini kwa sababu hey, ya Rabbi ya Rabbi, hub inafanana na switch na switch physical inafanana na switch, lakini kazi ya ndani inakuwa tofauti. So hata ukiwa kama una uzoefu au kama hujui kama haijaandikwa ni hub au switch, unaweza kuchanganya hii na hii na hii. So you have to be careful kwa sababu jinsi ambavyo kama kazi kama hizo vina connect vyote, unaweza kukuta switch kuna socket ambayo iko hapa na socket ambayo ziko pale, lakini kazi inatofautisha ndani ndani kulingana na jinsi ya ufanya kazi. Lakini hub na switch unaweza kukuta zinafanana kitu kimoja. So okay, let's be real, man. Let's be real. Look at this video here. Look at this video. Unaona huu switch wetu. I'm doing it one more last time, right? Unaona huu switch. Huu switch message zinakuwa tofauti. Lakini ukiangalia huyu hub, huyu akituma message moja, unaona kama message zote zinaenda kote kote kote. Wakati kwenye switch message inaenda maalum, inaenda sehemu maalum. Huyu anaweza kuwasiliana na huyu, huyu anaweza kuwasiliana na huyu, huyu anaweza kuwasiliana na huyu. You see what I'm talking about, right? You see, I hope you're seeing the difference between the hub and the switch. Switch and hub. Okay, whatever the case may be. Kwenye ile video nyingine okay, hatukukava sana kuhusu hub, hatukukava sana kuhusu hub, right? Hatukuangalia sana kuhusu hub, hatukuangalia sana kwa sababu unakuta mara nyingi teknolojia ya hub inapotea, imepotea na haipo. Okay, ipo, sijakwambia kama ipo, ipo, but sorry about that. But most cases you find is a switch that is working. Switch, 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 switch. So we covered so much about, kwa sababu kuna different types of switches. Usiangalie kama kuna different, okay. Hatutaki tukuchanganye sahi sahi kwa sababu kwenye ile video nyingine tuliingia ndani kwenye video peke yake ambayo ina cover kuhusu switch, types of switches, how do you configure switch, switch. We covered both with the hub, but the hub we covered little bit because it's not popular and it's a basic technology and technology ya kizamani. So angalia, chunguza hiyo video yetu, angalia kuhusu hizi switch, ujue maana ya switch ndani ndani, ujue bla bla ambao zinaingiza ndani ya switch. So whatever the case may be. Oh my God, sijachoka bado tunaendelea. Ngoja nikunywe kidogo hapa. Maji sio chochote ambao nafikiria. Mimi naongea kuhusu maji. Okay. Sijui wale wanajiita kegi, wanajiita changa, sijui muratina, whatever the case may be. Sijui tonto, but anyway, look here. Tukija hapa, unakumbuka kwenye wakati tunaanza pale tulikwambia wewe omeka. Okay, whatever the case may be, sijui kama nimekunywa, lakini nimekunywa maji. Anyway, switch and hub, tumejua maana ya switch and hub. Oh, switch and hub, whatever. Zote kwamba kwamba tukiwa na switch tunaweza, okay. Oh my God. Tumeshajua kwamba iko computer iko na MAC address, iko na MAC address na tumeshaona kwamba tukitaka connect hii computer tunaweza tumia either fiber wire au zile coaxial cable au zile cable zile RJ45 ambao zinafanya networking, right? Sasa na tulijua kwamba tukiwa na switch au hub tunaweza connect hizi computer. Tukitumia hub ina maana nikitumia hub ina maana kama nimekaa hapa nikitumia hub connect hizi computer, ina maana message ambao huyu atataka kutuma kwa huyu, utakuta kama hizi computer yote ambayo inakuwa connect kwenye hub itapata huo ujumbe. Unaona? Na pia what is that, man? Na pia tumeona kwenye switch kwamba switch inavunja sheria ya hizi, inavunja ule umbea ambao unafanya. Sasa ukiwa na switch, huyu anaweza kuwasiliana na huyo bila huyu kutambua huyu anawasiliana na nini. Huyu mwalimu kama amekaa hapa anaweza kuwasiliana na huyo, au na huyu bila hawa kujua. Lakini ukiwa na hub, ina maana huyu mwalimu akitaka kuwasiliana atawasiliana na wao, message akituma message moja, zote message utakuta zote zinaenda kila sehemu kwa kila computer. Unaona, that's where the hub comes in. Sasa switch inakuwa specific kwa sababu kwa kutumia nini? MAC what? MAC address. Okay, so okay, whatever, maybe with a switch, maybe with a hub, maybe whatever, tuko kwenye room moja, tuko kwenye room yetu, computer za hii room tumeweza kuziconnect, ziko kufanya network ndani, tumeweza kuziconnect. Maybe tu kwenye room, maybe hapa kwenye hii room wamefanya network yao. Sasa maybe hawa pia nao wamefanya network yao kwenye hii room. Hao maybe pia wamefanya network yao. Hao maybe wamefanya network yao. Okay? Maybe kwa kutumia switch au hub. Sasa hata pia maybe kama maybe ukiwa na waya nyingi, maybe uogopi kutumia waya nyingi nyingi, unaweza kufanya hii computer ya hii, maybe computer unaweza kufanya maybe computer kama jinsi ambayo kwenye hii room unaweza kufanya utumishe switch moja hizi switch moja hivi ili wasiliane na computer za humu, unganishe na computer za humu, but you see how hectic it can be, man. So many bloody wires, man. Okay, so oh my God. So imagine hii computer za hii room zimekuwa connected kama jinsi ambavyo tumeweza connect kwenye hii computer za hii room kwa kutumia either hub au switch. Okay? Sasa tumeweza kuziconnect, zimefanya network zazo, yani hii computer za hizi room zimefanya network zazo. Oh, Swahili. Na hizi za J block zimefanya network zayo. What? What's the word, man? Whatever it means, but I mean the network is the J block and this imefanya network, okay? So sasa baada ya kufanya ile network kuna mara mbili. Either kama ukiwa kama uogopi ku connect hizi, kama uogopi maya mengi mengi hizi waya zisafiri huku na huku na huku, unaweza kutumia switch moja connect shule yote nzima au kampuni moja kwa switch hiyo moja, kama you know. But in case unataka kufanya computer ambazo ziko connected humu na humu ambazo ziko connected humu, maybe we call it a LAN ambazo ziko humu, ili zote ziwe kama zinawasiliana, that's when you come up with something called a router. A router. Okay? What? Okay, tumeona hub, maana ya hub, na tumeona switch. Sasa let's look at a router. Sasa router simply connects a network to other networks. Yani router. So umeona kama pale kwenye room yetu moja tumeweza connect hizi computer either na switch au na hub, whatever we connected, how we connect it. Sasa tukitaka zile kompyuta za kwenye room moja hapa au pale, kwa sababu nazo ziko na network zazo, maybe kwenye hub au kwenye switch, that's when we come up with a router. Router room moja au shule au ofisi moja, kompyuta zazo zimekuwa connected kwenye hub au maybe kwenye switch, jinsi ambavyo tumeangalia huku. Sasa ukitaka ili network, ukitaka connect hii network ile ambayo zimetengeneza hii na hii network nyingine, you use what we call a router. A router. Oh, and again, oh, man, router does a lot of work, man. Now kwenye, okay, tumecover video, separate video kuhusu router, kwa sababu router zinafanya kazi nyingi, kwa sababu hii router ina configure tofauti na hii inakuwa configure tofauti, na hii inaitwa jina tofauti, aina tofauti, hii aina ya router tofauti na hii aina ya router tofauti. So just know that the router connects a network. Uko kwenye shule moja au sehemu moja umeconnect computer zako maybe na router au na switch, na huyu amefanya network. Sasa jinsi ya kuziwasili kwa Swahili, jinsi ya kuziwasiliana okay, jinsi ya kuzifanya ziwasiliane hapa, that's when you use a what? A router. Okay, router. Okay, so think of a network here. Network hapa, network hapa, network hapa, network hapa. Lakini unataka hizi network ziwasiliane. Ndio maana unaona kama benki, ndio maana kama okay, sijakwambia mimi naongea maneno yangu, alafu hata hizo network zinakuwa complicated. Lakini okay, ndio maana unaona ukienda kwenye benki la Nairobi ya Kenya, Ukienda benki la Tanzania, ukienda benki la Uganda, ukienda benki za Sudan, utakuta unaweza kuangalia balance yako na huko unaweza kuangalia balance yako, au unaweza kuwa ulifungulia hapa account yako, lakini uwe nakwambia balance, kwa sababu kuna uchawi fulani ambao wanatumia kuweza connect hizi network. I don't know if you understand, because they use a router, so that's where the router comes in. Lakini okay, router inaingia ndani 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 ndani. Man, I'm talking a lot. Let me take some water. Okay, I guess now you can imagine what happens. Nadhani kama umeangalia uchawi ambao unapotokea huko. Kumbuka tumeongelea kuhusu MAC address, iko na MAC address, ina hii iko na MAC address. So kuna jinsi ambazo zinakuwa connected hapa kwenye system zao, na zikitaka kuwasiliana na nyingine zinatumia router. You know, this could be a switch or blah, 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 blah. Then they end up forming what we call a network. Oh, okay. Okay, man, I'm sorry, but I'm saying it one more time, man. So you really understand about it, right? So, uko kwenye hii room or a center, umetengeneza network yako either kwa kutumia hub au switch. Umetengeneza network yako kwa kutumia hub au switch. Sasa unatafuta, ukiwa kama maybe uogopi mawaya mengi, unaweza connect computer za humo alafu nyingi nyingi waya nyingi, imagine waya jinsi ambazo zinakuwa nyingi. But if you don't want to use so many wires, use a router. Router. Sasa router ina connect network ambayo inakuwa imetengenezwa, kwa sababu tuseme kama hii network imetengenezwa kwenye hii huku, imetengenezwa kwenye huku, imetengenezwa huku, imetengenezwa huku, imetengenezwa, but you want to form a network ili kwamba mfanye mawasiliano. Okay, so network, maybe network ya hii ndo hii, you connect it with the hub and this. Sasa maybe network ya hii block ndo hii, maybe network ya ndo hii. So you use what we call a router to connect this network to form a network. Okay, maybe inaweza kuwa maybe shule, inaweza kuwa maybe kampuni, inaweza kuwa maybe whatever the case may be, as long as it's interconnection, it is, as long as the computer, as long as networks are connecting, you use what you call a router. Router. So you've seen, so tumeangalia, okay, kwanza tumeangalia kwamba hii computer inakuwa na MAC address. Alafu tumeangalia kwamba iko na IP address. Okay, maybe a router is the one that sets the IP address. Kwa nini, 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 nini. So ili okay, but we already saw these things, but in the other video I'm just being doing it again. Okay, MAC address, router. Sasa ukiwa, okay, kwa sababu huku kuna MAC address, hata unatumisa hapa switch ili kwamba huyu akiwasiliana hapa, akitaka kuwasiliana na huyo maalum anawasiliana bila huyo kutambua kwa kutumia switch. Na huyu akitaka, kama anataka kama huyu akiwasiliana huyu aone na huyu, unatumia what is called a hub, what we call a hub. Okay, so na tumeona kwamba hii computer ina connect hapa either na wire au wireless, wirelessly au na wire. Tumeangalia kuhusu media, tumeangalia kuhusu MAC address na IP address, na tumeangalia kuhusu switch na hub. Tumeona tofauti iko wapi na wapi. Then tumeangalia kuhusu router. Router is very broad, very broad. So kindly watch the other video how we try to explain about routers. You want to, you know, yeah, you open out the brain, man. Or you try to remember. Not that we're teaching you, just reminding you, man. You know. So I think now it makes sense kwamba unaweza kuwa uko South Sudan huku unatengeneza network yako uko South Sudan. Unaona, are you imagining? Maybe uko South Sudan umetengeneza network zako uko South Sudan. Maybe hivi, maybe ndani ndani kwenye South Sudan huku Yei, huku sijui Juba, huku Sablate, huku Karakota. Sasa usema maybe umeconnect network yako ya Juba, umefanya network ndani ya Sudan, ya Sudan Kusini, South Sudan, okay? Sasa imagine South Sudan umetengeneza network na wale wapi? Okay, na Uganda wametengeneza network, maybe na Burundi wametengeneza network, maybe na Tanzania wametengeneza network, maybe hub switch na sasa unaona kwamba kuna uwezekano wa kutengeneza East African network. Unaona ndio maana unaona kuna benki fulani ambao zina network. Is it now making sense? Is it now making sense How the networks are formed. Is it making some little sense? Wabruno walikuwa na network, walitumia hub, switch na nini, walitengeneza network yao. So I hope this now makes sense. If that makes sense, I hope it doesn't make sense. So, oh, or maybe there is another word. There is another word. They call it a gateway. A router can be a gateway. Kwa sababu tumeona huku kuna switch, hub, hub, hub. Sasa tumetengeneza hapa network. Sasa tunatafuta jinsi ambayo network yetu inawasiliana na network zingine. So we need a gateway. No, so router can be a gateway. So ukiangalia neno gateway pia usiende kwa mganga. Usiende kwa mganga, ni neno la kawaida. Gateway inaweza kumaanisha router. Okay? So we have seen this. We have seen this is a host, this is a host, this is a host, this is a host. Tumeangalia hii inaweza kuwa connected na hii kwa kutumia maybe fiber, au this can be connected with a fiber or coaxial cable or anything. Tumeangalia na tumeangalia kuhusu switch na hub kwamba jinsi ambazo zinafanya, tumeangalia. Sasa pia tuliona kwamba router inatusaidia kuconnect kwenye network zingine. Pia hatujaona, lakini server nimekupa umbea kuhusu server. Server pia we have a separate video kuhusu hizi server zote na kueleza server, what is called a server, how a server is different from this. Even this normal computer can be called a server, can be made a server. So we try to explain about server mean. Aka tumeangalia router, tumeangalia switch, tumeangalia MAC address, how these things connect wirelessly. Sasa ina maana tumeangalia mpaka kufika hapa, yani tumeangalia hizi zote. So what we're going to do next in the next video is how you connect to the internet. Internet maana yake ni nini? Internet ni nini? Firewall ni nini? Modem ni nini? Yani tutajaribu kuonyesha, tutakupa ubea jinsi hao wakina sijui Vodacom, sijui wakina Airtel, wakina Safaricom, wakina Airtel, wakina Africell, wakina sijui Mokash, sijui nini nao wote wote, jinsi ambao wana connect, jinsi ambao wanawalipa, wananunua data zao, jinsi ambao wanaweza wanakuwezesha jinsi connect kwenye internet ili uweze kuangalia sijui YouTube, unaweze jinsi ambao wamekuja kuangalia hii video jinsi. So next we're going to cover about the internet, yani uone, yani so open your eyes on what happens behind the doors, ili nikuonyeshe kwamba nao wakina Safaricom hao wako na wakubwa wao sijui wale sijui, yani we shall talk about the DNS system ili uangalie sijui gateway, sijui internet service points, sijui connection points. Yani you see so many damn things, okay? Oh, then baada ya kujua jinsi ambavyo inakuwa, tutaenda kuangalia kuhusu sijui LAN, sijui jinsi ambavyo unaweza okay. Let's first talk, we shall first cover this before we go into the LAN one, sijui everything. So remember, hapa ujanja
Dine be mosetho daina de wadak gi kwe.
tu.